Na leo nakuelezea kuhusu rangi. Mara nyingi sana nilikuwa nikileta habari za rangi. Kila rangi lazima tuijue maana yake. Rangi ziko nyingi sana. Leo bwana nakuletea rangi hii hapa ya njano. Ya njano ina maana nyingi sana. Rangi ya njano. Unaona? Na rangi nyingi sana. Matumaini, furaha, usaliti, kutokuwa mwadilifu, tahadhari, onyo, matumaini, au unasema kiangazi, dhahabu, vitu kama hivyo. Wivu, maradhi, urafiki, yote na maana hiyo. Sasa tunataka tuangalie, je, maana yake ni ipi? Hatuwezi kusema maana moja kwa moja ni ipi mpaka tuende kwenye nchi na nchi na bara kwa bara, kwamba nchi gani wanachukuliaje rangi ya njano na wanaitafsiri kama rangi ya aina gani. Tukienda Ulaya, Ulaya kule bwana, kwa nchi kama Ufaransa, ni rangi ambayo ina maana mbaya kidogo. Ina maana ya wivu, usaliti na udhaifu. Unaona? Hii kidogo imekuwa ni kwa pale Ufaransa, imekuwa na maana hiyo. Kwa hiyo Ufaransa wao wana maana tofauti kidogo kuhusiana na rangi ya njano. Inakuwa ina contradiction, yani utata kwamba udhaifu, usaliti pamoja na wivu. Unaona? Katika karne ya 10 pale pale Ufaransa, milango ya watu ambao walikuwa ni traitors, yani wale wasaliti au wahalifu, ilipigwa rangi ya njano kwa watu ambao walikuwa na tabia hiyo. Ujerumani wao wana maana ya kwamba ni wivu. Basi hivyo hivyo wivu, rangi ina maana ya wivu. Hapo ni Ulaya. Tukienda Asia, China, ogopa sana kitabu kina rangi ya njano. Wachina wanasema ni kitabu cha ngono. Inamaanisha hivyo tu, kitabu cha njano au CD ya njano, chochote cha njano inamaanisha ngono huko Asia. Ukienda Japani, hii ina rangi, ina maana nzuri. Ina maana kwamba ni ushujaa, utajiri, ndio maana yao huko Japani. Ukienda Thailand, wao maana yao ni bahati. Na wenyewe wanapenda kuvaa rangi za njano siku ya Jumatatu. Wanasema ina maana ya bahati. Unaona? Lakini pia ilikuwa ni maana ya kwamba ni ufalme wa Thailand walikuwa wanavaa hiyo. Lakini ukienda kule kwa Wahindu kule Asia, wanasema ni elimu, knowledge pamoja na learning. Kule Asia, kule upande wa Wahindu wanaamini hivyo. Tukija bara la Afrika, bara la Afrika njano ni kitu gani? Ni watu wenye daraja la juu, high rank, inatumika sana rangi ya njano. Mfano vitu vya thamani kama rangi ya dhahabu, dhahabu. Mmeshuhudia bendera za rangi ya dhahabu, njano ni dhahabu. Unaona? Au utajiri au pesa, thamani ya kitu, mafanikio. Kule Misri wenyewe wanasema moja kwa moja ni dhahabu. Unaona? Lakini walikuwa wanatumia tu kwenye mambo ya kimila pia kwenye kuzika wale mummies miaka ya nyuma kwenye makaburi yao. Walikuwa kabla hawajaenda kuzika wanapaka rangi ya njano kusema kwamba mtu huyu heshima yake ni ya juu sana na thamani kubwa. Tunakwenda Amerika Kaskazini. Huko Amerika Kaskazini huko bwana, wenyewe wanamaanisha kama ni masuala fulani ya utawala zamani. Utawala Navajo, Apache na Iowa kule Amerika Kaskazini ilikuwa inawakilisha hivyo. Unaona? Lakini ukiangalia baadhi ya nchi tena ukurudi bara la Ulaya huko kama vile Russia. Unazungumzia kwamba Warusi wao wana hasa ni dhahabu. Wanaonyesha dhahabu tu hivyo hivyo. Lakini ukifika kule Mexico wao wanamaanisha kifo. Rangi ya njano inamaanisha kifo. Mfano ukiangalia wale waliohukumiwa kifo kule Mexico unavalishwa nguo za njano. Unaona? Lakini ukiangalia kule kule Amerika Kaskazini kule, ukisogea pale Marekani pale, watu wa Black American hawapendi sana rangi ya njano, inakuwa kama inawabagua. Kwa mzungu anayevaa rangi za njano ni mbaguzi. Pendi kabisa rangi ya njano. Wakiona hivyo wanajua ni wale wazungu wabaguzi wanaounga mkono ubaguzi wa rangi. Ndio rangi za njano kule Amerika. Bwana, majina yangu ni Silas Faustin Nditi. Endelea kujua maana ya rangi, fuatana na mimi kwenye makala zangu nyingine.